Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi ya mpango maalumu katika msimu huu wa 6. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu hiyo tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Ruby alikuwa ameshagundua mtandao wa mawasiliano ambao Nasa Hemedi pamoja na Richard Franki walikuwa wanawasiliana. Moja kati ya namba ambazo zilikuwa zinaonyesha kuwasiliana na hawa watu wote wawili mara kwa mara ilikuwa ni namba ya binti mmoja kwa jina la Martha Ilele, na Ruby alikuwa amempigia simu Martha ili kusudi amdanganye wakutane waweze kumhoji vizuri. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 6. Tunamalizia mazungumzo kati ya Martha Ilele pamoja na Ruby ambaye huyu alijitambulisha kwake kama ni Magdalena Ilele. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Basi sawa dada Magdalena, nilikuwa naomba nimalizie kupika alafu nitakutafuta kwa kutumia mtandao wa WhatsApp kama ambavyo umesema. Usiache kunitafuta tafadhali, sawa eh? Alizungumza vile Ruby na kisha kukata simu. Umemwingiza vizuri kabisa kwenye reli na umemuuliza swali zuri kabisa kama ako na namba nyingine ya simu, na amekiri kwamba anayo namba moja tu ambayo anaitumia. Na kama ni kweli, basi hiyo namba nyingine ambayo imesajiliwa kwa jina lake Martha Ilele, nani atakuwa anaitumia? Kwa hivyo hapa bado tunatakiwa kuendelea kuchimba zaidi kumfahamu kiundani Martha Ilele ni nani. Na mpaka sasa tayari niko na uhakika mkubwa kwamba sio yeye anayewasiliana na kina Nasa Hemedi, bali inawezekana kuna mtu mwingine ndio anatumia hiyo laini nyingine ambayo imesajiliwa kwa jina lake. Ni nani sasa huyo mtu mwingine? Kwa hivyo sasa Ruby, jitahidi sana pale ambapo utakapoanza kuwasiliana naye uweze kujua mambo mengi tu kutokea kwake. Matayo alikuwa anazungumza vile. Sawa Matayo, nitajitahidi sana kufanya hivyo. Na kuna watu wengine pia nilikuomba utafute taarifa zao, umeshafanikiwa kuzipata? Matayo aliuliza vile swali. Ndio, nimefanikiwa kupata taarifa za Elizabeth Kainzimana ambaye aliuawa siku ya harusi na Maliki ambaye anahisiwa kuwa na ukaribu na Nasa Hemedi. Elizabeth alikuwa na miaka 29 wakati anauawa. Wazazi wake ni August pamoja na Janet Kainzimana, ni watu kutoka Rwanda waliopata uraia wa Tanzania. Elizabeth alizaliwa hapa nchini, kwa hivyo kutambuliwa kama raia wa Tanzania. Wazazi wa Elizabeth walikuwa ni wafanyabiashara waliokuwa wanamiliki kampuni ya nguo. Mara baada ya kifo cha Elizabeth waliuza kampuni yao na kisha kurejea kwa Rwanda. Elizabeth alikuwa na shahada ya sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam na vilevile alikuwa na shahada ya criminology ambayo alipata kwenye chuo kikuu cha Cambridge. Na mpaka na wawa Elizabeth alikuwa anafanya kazi katika taasisi ya misaada ya tajiri Eric Neptune, ambayo hii inasaidia jamii maskini katika nchi mbalimbali za Afrika, hasa zile ambazo zinaathiriwa na mapigano. Mume wake Elizabeth alikuwa ni Mtanzania Godson Mombuki, ambaye huyu alikuwa ni mfanyabiashara pia. Alizungumza vile Ruby. Elizabeth pamoja na mumewe ndio walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kushambuliwa mara tu baada ya Maliki kuingia ukumbini. Na hii inaonyesha kabisa kwamba aliwalenga wao zaidi. Na mpaka leo haijulikani kabisa sababu za shambulio lile ni zipi. SNSA walihisi Nasa alihusika katika ile shambulio, na ndio maana walianza kumchunguza mara baada ya kugundua ukaribu wake kati yake yeye pamoja na Maliki. Na ndio maana walianza kumchunguza mara baada ya kugundua ana ukaribu na Maliki, kijana ambaye ndio alifanya shambulio hilo. Matayo alikuwa anazungumza vile. Lakini pia Matayo, hapa nimetafuta pia taarifa za yule mwanamke aliyeuawa kule nchini Afrika Kusini, na Nasa Hemedi ndio akahisiwa kwamba alihusika kwenye mauaji hayo. Nimeona kwamba majina yake anaitwa Benita Binamungu, ama kwa jina maarufu anaitwa Baby. Ni mwanamitindo, na kabla ya kwenda South Africa Baby alikuja kwanza hapa Tanzania, alikaa kwa siku kama 4 na kisha akaondoka kwenda huko South Africa. Nimefuatilia pia kumbukumbu za kamera katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere siku alipoingia nchini, na nimepata kitu hiki hapa. Alizungumza vile Ruby na kisha akacheza rekodi ya video ambayo hii alikuwa nayo kwenye kompyuta yake, ambayo hii ilikuwa inaonekana kwenye runinga kubwa chumbani pale. Peter Uguma? Matayo akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Ndio Matayo, huyo ndio mtu aliyempokea Baby uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere wakati alipokuwa anaingia. Ruby alizungumza vile.
Na tayari tumeshajua kwamba Peter Oguma alikuwa ni jasusi wa Rwanda ambaye alikuwa hapa nchini Tanzania kwa kazi maalum. Na je, huyu Baby naye atakuwa alikuwa ni jasusi pia ama? Gosugosu aliuliza vile swali. Hapa lazima kutakuwa na kitu ambacho kinawaunganisha Baby pamoja na Peter Oguma ambacho ndio kimepelekea watu wawili kuuawa. Tutafahamu kila kitu kadri vile ambavyo tutakuwa tunazidi kwenda mbele na uchunguzi. Alikuwa anazungumza vile Matayo na kisha alinyamaza mara baada ya mlio wa geti likifunguliwa kusikika. Alisogea dirishani na kisha alichungulia nje. Naona Genevieve anaingia. Matayo alizungumza vile. Mara baada ya kushuka kwenye gari moja kwa moja Dr. Genevieve alielekea ndani. Karibu sana Genevieve. Asanteni sana jamani, samanini sana kwa kuchelewa. Usijali kabisa Genevieve. Lakini nimechelewa kwa sababu nilikuwa na vikao vifupi vya kikazi huko ofisini. Mambo yanakwenda vipi hapa jamani? Mambo yanaendelea vizuri kabisa hapa Genevieve. Sisi tunaendelea kukusanya kipande kimoja kimoja na baadaye tukiunganisha tutapata kipande kimoja kizima. Vipi lakini na wewe umefikia wapi mambo niliyokutuma ukayashughulikie? Aliuliza vile swali Matayo. Lile swala la kufuatilia pesa za Adolf Nzarana tayari nimekabidhi kwa wataalamu ndani ya shirika letu la ujasusi. Wanalifanyia kazi na pale ambapo atakapopata chochote basi watanijulisha. Lakini pia jambo jingine lilikuwa na kujua mahali walipo watu ambao walikuwa ndani ya gari la waziri mkuu alipopata ajali na kupoteza maisha. Ukitoa waziri mkuu kulikuwa na watu wengine wawili pia kwenye gari. Kulikuwa na dereva aliyokuwa anaendesha gari pamoja na mlinzi wake mmoja. Dereva amekwisha tangulia mbele za haki kwa sababu alipata ajali na kisha kufariki. Aliyebaki ni mlinzi tu ambaye anaitwa Eliud Maitwila ambaye kwa sasa ni mgonjwa. Amepooza mwili wote kuanzia kiunoni kushuka chini. Kwa sasa anauguzwa tu, yuko nyumbani kwake. Da, alizungumza pale Gosugosu kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Na wajua mahali ambako anaishi huyo Edwin? Ndio nimeelekezwa sehemu ambayo anaishi. Vizuri. Basi tutaelekea huko kwa ajili ya kumtembelea. Ruby, wewe utaendelea tukufuatilia yale yote ambayo nilikuelekeza. Alizungumza pale Matayo na kisha waliingia kwenye gari wakaondoka kuelekea huko nyumbani kwa Eliud. Na tayari kiza kilikuwa kimeshaanza kunyemelea. Dada Magdalena, mimi tayari nimeshamaliza kazi. Ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa imeingia katika simu ya Ruby kutoka kwa Martha Ilele. Ruby alitabasamu na kisha kuandika ujumbe kumjibu Martha. Nashukuru sana Martha, kuna mambo nilikuwa nahitaji kuyafahamu kutokea kwako, hasa historia yako. Umetokea wapi, elimu yako na safari yako nzima ya maisha mpaka umefika hapa Dar es Salaam. Na mimi nitakueleza historia yangu pia, inawezekana sisi ni ndugu hatujuani tu. Aliandika meseji ile Ruby na kisha kumtumia Martha, na Martha alijibu meseji ile pia. Mimi nilizaliwa mkoani Kigoma, nina miaka 23. Wazazi wangu wote bado wako hai. Mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia yetu yenye watoto 7, na wote tukiwa ni watoto wa kike. Elimu yangu nimesoma mpaka darasa la 7 tu na sikubahatika kabisa kuendelea na elimu ya sekondari kutokana na ugumu wa maisha. Mara baada ya kumaliza darasa la 7 ndipo niliamua kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Nimefanya kazi za ndani kwa watu mbalimbali mpaka nilipoangukia hapa kwa dada Tuonge ambako nafanya kazi mpaka sasa. Nimefurahi sana kusikia historia yako Martha. Mimi nina miaka 27, ni mzaliwa mkoa wa Iringa. Ni kama nilivyokueleza tu hapo mwanzo kwamba simfahamu kabisa babangu ni nani. Nimelelewa tu na mama mpaka nilipomaliza elimu yangu ya sekondari nikajiunga na chuo kikuu, na kwa sasa nafanya kazi katika shirika moja la kimataifa. Nilipoliona jina lako la ukoo huko Facebook nilitamani sana kukutana na wewe tuweze kufahamiana. Inawezekana tukawa ndugu kabisa Martha. Hilo ni kweli kabisa dadangu. Vipi lakini mazingira yako ya kazi yakoje? Kazi za ndani maana najua kwamba zina unyanyasaji mkubwa sana. Mazingira ya hapa ambapo nafanyia kazi kusema kweli dada sio mabaya. Dada Tuonge ambaye ninamfanyia kazi ananijali sana siku zote. Ninaishi maisha mazuri tu hapa, ananichukulia kama mdogo wake kabisa na sio mfanyakazi wa ndani. Nafurahi sana kusikia hivyo Martha, kwa sababu waajiri wengi huwanyanyasa kweli kweli watumishi wa ndani. Ni kweli kabisa unachozungumza dada Magdalena, kwa sababu nimepitia manyanyaso mengi katika sehemu ambazo nimefanya kazi kabla. Lakini mara baada ya kufika hapa nimetulia tu kama niko nyumbani kwetu kabisa, niko na amani kabisa. Ninafanya kazi zangu kwa raha mstarehe kabisa. Hakuna manyanyaso na huyu dada ananipenda tu kama mdogo wake.
Vipi lakini bosi wako ana watoto wangapi? Ana watoto, yeye anaishi na rafiki yake, mara chache wanakuja rafiki yake wa kiume tu, lakini hukaa siku chache na kisha kuondoka tu. Anafanya kazi gani kwani bosi wako? Kusema kweli kabisa dada Magdalena, sijui kazi yake anayofanya ni kazi gani, lakini anafanya kazi serikalini. Vizuri sana Martha. Sasa kesho mimi nasafiri naelekea Ulaya mara moja. Nikirudi nataka tuonane kusudi tufahamiane zaidi. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba jina hili la ukoo sio kwa bahati mbaya kabisa. Lazima tutakuwa na undugu hapa. Ni zawadi gani utapenda nikuletee nitakaporejea? Alikuwa anaandika vile ujumbe Ruby na kisha kumtumia Martha. Zawadi yoyote ile dada utakayoona kwamba inafaa mimi nitashukuru tu. Sawa, hebu naomba basi nitume picha zako za hivi karibuni na kuangalia najua nini nikuletee. Aliandika ujumbe Ruby na kisha kutuma. Mara baada ya sekunde chache zikaingia picha 7 kutokea kwa Martha. Na kumbe ni mrembo namna hii jamani. Nakushukuru sana dada. Naweza na wewe nikakuona ulivyo kupitia picha? Aliuliza vile Martha ile ile kupitia meseji. Tayari Ruby alikuwa ameandaa picha kadhaa za mwanamke mrembo rafiki yake wa Bulawayo huko Zimbabwe na kisha akamtumia Martha. Dada Magdalena, wewe ni mzuri mpaka nimeogopa kusema ukweli. Usijali Martha, tutakutana tu na kisha tutafahamiana zaidi. Nitafurahi sana kukutana nawe dada. Umesema kwamba mwajiri wako anaitwa nani vile? Anaitwa Dada Tuonge. Huyu lazima atakuwa ni mtu wa Iringa. Huyu anaweza nikapata picha yake na nimtazame nione ni zawadi gani itamfaa pia nikirudi kutoka Ulaya nimletee. Hakuna picha nilimpiga bila yeye kujua, ngoja nikutumie hiyo hiyo. Alizungumza vile Martha na kisha mara baada ya sekunde chache Martha akaituma ile picha ya mwajiri wake. Na kumbe naye ni mrembo sana pia eh. Nimeshajua tayari zawadi gani nimletee, lakini usimwambie chochote mpaka nitakaporudi mwenyewe, sawa? Sawa dada Magdalena, mimi sintomwambia chochote. Sawa, lakini sasa Martha, ukiwa na tatizo lolote ile la pesa ama kitu chochote, tafadhali uniambie, sawa? Wazazi wako nyumbani wana maisha gani kwa sasa? Kusema kweli kabisa dada Magdalena, namshukuru sana huyo mwajiri wangu dada Tuonge kwa sababu amewajengea nyumba nzuri sana huko kwetu Kigoma. Hongera sana Martha, na hizo ni habari njema sana. Nitafurahi sana kuonana na huyo bosi wako Tuonge siku moja. Atakuwa ni mtu mwema sana mpaka amewajengea wazazi wako nyumba. Ni kweli kabisa dada, ni mtu mwema sana, ananijali kama mdogo wake kabisa. Na ni vipi Martha kama nitakutafutia kazi sehemu nyingine? Kazi yenye mshahara pamoja na maslahi mazuri zaidi? Atakuwa tayari kukuacha ukafanye kazi hiyo? Kwa kweli kabisa dada Magdalena, kile ambacho nakiona hapa itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu mimi naitwa na mkataba kwamba nitafanya kazi kwake tu basi. Amenifanyia mambo mengi sana makubwa na siwezi kabisa kuvunja mkataba naye. Amekuwa ni zaidi ya ndugu kwangu, kama nilivyokuambia, amejenga mpaka nyumba huko nyumbani kwa wazazi wangu. Kwa hivyo sio rahisi kabisa mimi kusema kwamba niachane naye na kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Lakini mbali na kujenga nyumba na pia anawasomesha mpaka watoto wa dada zangu. Kwa hivyo ni mtu mwema sana kwangu na sitaki kabisa kumkorofisha. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Martha, na hakuna tatizo. Wakati napitia akaunti yako ya Facebook kuna kaka mmoja anaitwa Frank, nimemuona ni mmoja kati ya marafiki zako kule. Vipi, umeshawahi kuonana naye wala kuzungumza naye pia? Frank? Ndiyo Martha, nimeona anaitwa Frank. Ni mmoja kati ya marafiki zako na mfahamu kwa jina la Frank. Lakini dada Magdalena, mimi niko na marafiki wengi sana kule Facebook, lakini sijawahi kabisa kuonana ana kwa ana na hata rafiki mmoja au hata kuwasiliana naye tu. Mimi hufurahia tu kuona mambo ambayo watu wanatuma basi. Inawezekana huyo mtu ni rafiki yangu, lakini sijawahi kabisa hata kuwasiliana naye. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Martha. Basi naomba nikuache ili kusudi mimi niendelee kujiandaa kwa safari yangu ya kesho. Sawa, nakushukuru sana dada. Nitafurahi sana kukutana na wewe ana kwa ana utakaporejea. Mungu akutangulie sana katika safari yako dada. Nashukuru sana Martha. Nitakaporejea tu nitakujulisha kusudi tukutane na kupatia zawadi yako ambayo nitakuwa nimekuletea. Aliandika ujumbe ule Ruby na kisha kutuma. Mara baada ya kutuma huo ujumbe, Ruby alitoka mtandaoni na kisha kuendelea tu na kazi zake nyingine za hapa na pale. Dr. Genevieve ambaye alikuwa katika usukani akiendesha gari, aliegesha gari nje ya nyumba iliyokuwa na geti la rangi nyeusi. Kwa maelekezo ambayo nilikuwa nimepewa, mahali ambako tunaelekea ni katika hii nyumba hapa.
Alizungumza pale Dr. Genevieve. Alishuka kwenye gari na kisha kwenda kugonga geti. Mara baada ya dakika chache akatokea msichana mmoja na kisha alifungua mlango mdogo pembeni ya geti. Shikamoo. Marhaba, ujambo? Hapa ni nyumbani kwa Edmund Mwaitwila? Ndio, ni hapa, karibuni. Asante sana. Vipi mama, tumemkuta? Ndio mama, yuko ndani, karibuni. Alikuwa anajibu vile maswali huyo msichana na kisha aliingia ndani. Alifungua geti na Genevieve akarejea kwenye gari na kisha akaingiza gari hadi mbele ya nyumba na kisha akalipaki. Matayo pamoja na Dr. Genevieve walishuka kwenye gari na kisha kumwacha Gosogoso ndani ya gari. Usiku ule Matayo alikuwa amevaa kofia nyeusi na kuweka ndevu bandia katika kidevu chake ili kusudi kubadilisha kabisa mwonekano wa sura yake. Walikaribishwa sebuleni na mara baada ya dakika chache mwanamke mmoja alitokea. Karibuni sana jamani. Asante sana. Habari za hapa? Habari za hapa ni nzuri kabisa jamani. Habari za huko ambako mnatoka? Huko ni kwema pia. Karibuni sana. Alikuwa anakaribisha vile huyu mama na kisha kumuita wale msichana ambaye alikuwa amewakaribisha akina Matayo, akamtaka kuwahudumia wageni hawa vinywaji. Mama, samahani sana, utatusamehe kwa ujio huu wa usiku tena bila kuwa na taarifa. Hakuna tatizo jamani, karibuni. Tulikuwa tunauliza kama hapa ndio nyumbani kwa Eliud Mwaitwila kabla hatujaingia tukaambiwa kwamba ni hapa. Ni kweli kabisa jamani, hamjapotea, ni hapa hapa. Na wewe ni mke wake, si ndio? Ndio, mimi ni mke wake, naitwa Mama Festus. Tunafurahi sana kwa kufahamu mama. Mimi naitwa Genevieve Siua, ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania. Alizungumza pale Dr. Genevieve na kisha alitoa kitambulisho na kumwonyesha mke wa Eliud. Na huyu mwenzangu hapa anaitwa Godwin Msalala. Nimefurahi sana kuwafahamu, japo utambulisho wenu umeniogopesha kidogo kusema ukweli. Alizungumza pale Mama Festus na kisha kutoa kicheko kidogo. Usijali kabisa mama, hakuna tatizo lolote lile. Kutembelewa na mkuu wa ujasusi nchini sio jambo dogo, mnajua eh? Ni kweli kabisa mama, lakini sasa mama, kwanza pole sana kwa masaibu ambayo mnayapitia katika familia yako, na tumepewa taarifa kwamba mzee ni mgonjwa kwa muda mrefu sana. Ni kweli kabisa jamani, kama familia tunapitia kipindi kigumu sana. Mzee Eliud ni mgonjwa sana, yuko kitandani hajiwezi kabisa. Amepooza mwili wake kuanzia sehemu ya kiuno kushuka mpaka chini kabisa. Poleni sana sana. Tunashukuru sana jamani. Na hii ni mitihani ya maisha na itapita tu mama, kwa hivyo wala usijali na usikate kabisa tamaa. Alizungumza pale Dr. Genevieve. Ni namna gani sasa ugonjwa wake ulianza hadi kufika hatua hii? Matayo aliuliza vile swali. Kusema kweli alianza kama mzaha tu, kwa sababu siku moja aliamka asubuhi na kujiandaa kwenda kazini, lakini ghafla akaanza kulalamika kwamba mgongo unamuuma. Alikunywa dawa za maumivu na kisha kwenda kazini. Na jioni ya siku hiyo aliporejea nyumbani aliendelea tu kudai kwamba mgongo unamuuma zaidi na pia eneo la kiuno lilikuwa linamuuma. Nilimtaka alale kusudi asubuhi tuamkie tuende hospitali. Ilipofika saa 10 za usiku alitaka kuamka na kwenda msalani, lakini alipopiga hatua moja akaanguka chini. Akadai kwamba miguu yote haina nguvu kabisa. Niliomba msaada kwa majirani usiku huo tukampeleka hospitali ambako alilazwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini kadri vile ambavyo alikuwa anaendelea kukaa hospitali ndivyo hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi, na hatimaye alipooza kabisa kuanzia kiunoni kushuka chini. Tuliambiwa kwamba tumrudishe nyumbani kusudi tuendelee tu na mazoezi, na tumenunua vifaa mbalimbali vya mazoezi kama ambavyo tulielekezwa kule hospitali. Lakini pia tumeajiri daktari wa mazoezi ambaye huja hapa nyumbani karibia kila siku kwa ajili ya kumfanyisha mgonjwa mazoezi. Na mpaka sasa bado hakuna mabadiliko yote, lakini hatujakata kabisa tamaa. Tunaendelea kumhudumia hadi dakika ya mwisho. Hiyo ndio hali halisi ilivyo kwa sasa. Pole sana, mnapitia kipindi kigumu sana. Genevieve alizungumza vile. Kusema kweli kabisa ni kipindi kigumu, lakini ni mitihani tu ya maisha. Mngependa kuzungumza naye japo kidogo, pengine mgonjwa? Kama haitakuwa ni usumbufu basi tunaomba kuzungumza naye kidogo. Alizungumza vile Dr. Genevieve. Msijali kabisa jamani, hakuna usumbufu wowote ule. Eliud anafurahia sana pale ambapo anapotembelewa na wageni. Karibuni sana upande huu kukusudi mzungumze naye. Alizungumza pale Mama Festus na kisha kuwataka kina Matayo amfuate. Walikwenda katika chumba ambacho alikuwemo Eliud. Kilikuwa ni chumba kikubwa.
Mama Festus aliposogelea kitandani akamwamsha mzee Eliudi. Eliudi, kuna wageni wamekuja kwa ajili ya kukutembelea. Akina nani? Watajitambulisha tu wenyewe na utawafahamu. Alikuwa anazungumza pale Mama Festus, alafu akainua kitanda ili kusudi kumpatia Eliudi urahisi wa kuzungumza na wageni wake. Karibuni sana jamani, mnaweza kuzungumza naye sasa, alizungumza pale Mama Festus. Karibuni wageni, Eliudi alizungumza pale kuwakaribisha akina Matayo. Asante sana mzee. Basi jamani, endeleeni tu na maongezi, mimi ninakwenda jikoni, alizungumza vile Mama Festus na kisha kutoka mle chumbani. Mzee, shikamoo. Marhaba, habari zenu? Habari nzuri kabisa mzee, pole sana kwa matatizo. Nimeshapoa tayari jamani. Ni mitihani ya maisha tu ambayo kila mwanadamu huwa anakutana nayo. Nyinyi ni akina nani? Mimi hapa naitwa Genevieve Siua, ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania, na mwenzangu hapa anaitwa Godwin Msalala. Genevieve alitoa utambulisho kama hivyo. Karibuni sana jamani, nashukuru sana leo kutembelewa na ugeni mzito kama huu. Usijali kabisa mzee, tuchukulie kama ni watu wa kawaida kabisa. Karibuni sana, nimefurahi sana kuwaona. Tangu nimepata matatizo haya sijawahi kabisa kutembelewa na mtu yoyote mkubwa ndani ya serikali. Na ndio maana nikasema kwamba huu ni ugeni mkubwa sana kwangu kutembelewa na mkuu wa ujasusi hapa nchini. Hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kukutembelea tangu umepata matatizo? Na hakikisha kabisa jamani kwamba hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kunitembelea hapa. Wote wanaonitembelea siku zote ni marafiki zangu na wafanyakazi wenzangu tu basi. Na vipi kuhusu matibabu mzee? Nani analipa gharama za matibabu? Kwa bahati nzuri ni kwamba niko na bima ya afya ambayo inanisaidia sana kwa matibabu. Nawashukuru sana pia watoto wangu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kunitunza. Nina watoto wanne, wote wamemaliza masomo yao na wanafanya kazi sehemu mbalimbali. Angali bado niko na nguvu, nilikumbuka sana kuwekeza katika miradi kadhaa na hasa ya kilimo na ufugaji. Hiyo nayo inanisaidia sana kwa kipindi hiki. Kwa hivyo na ushauri wanangu, na nyinyi mnapokuwa kazini zingatieni sana kuwekeza katika miradi mbalimbali na hasa kilimo na ufugaji. Mshahara peke yake hauwezi kutosha kabisa kukidhi mahitaji ya familia. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Unalosema ni jambo la kweli kabisa mzee. Kuna haja kubwa kuwekeza katika miradi mbalimbali, angali bado tunayo nafasi ya kufanya hivyo. Matayo alizungumza vile. Ni kweli kabisa vijana wangu, mimi kama nisingekuwa mjanja wa kufanya uwekezaji katika kilimo, hata sijui ningekuwa ni mgeni wa nani hivi sasa. Japokuwa watoto wangu wananisaidia sana, lakini siwezi kuwategemea wao kunisaidia kila siku, kwa kuwa nao pia wako na familia zao na mahitaji yao. Kwa hivyo basi miradi yangu mingi ya ufugaji pamoja na kilimo ndio ambayo inanitegemeza kwa wakati huu. Lakini tuachane na hayo. Nawashukuru sana jamani kwa kuja kunitembelea, japo hatujawahi kabisa kuonana hata siku moja na wala hatufahamiani. Hata sijui mmenifahamu vipi na kuamua kuja kunitembelea siku ya leo. Naamini kwamba mtaniambia dhumuni lenu la kuja kunitembelea usiku ni lipi. Lakini kabla mjanieleza kitu chochote, naombeni sana nijitambulishe kwenu mimi mwenyewe. Mimi naitwa Eliud Mwaitwila, nilikuwa nafanya kazi katika kitengo maalum cha ulinzi wa viongozi wakuu wa taifa. Ninasema kwamba nilikuwa nafanya kazi kwa sababu kwa sasa sina tena mategemeo ya kurejea kazini kutokana na haya ambayo yananisibu. Nilikuwa ni mmoja kati ya walinzi wa waziri mkuu aliyefariki katika ajali ya gari iliyotokea mkoani Arusha. Wiki chache mara baada ya kutokea kwa ajali ile, ndipo na mimi nikapatwa na maradhi haya, na kutoka wakati huo niko kitandani mpaka leo hii sijaweza kabisa hata kuinuka. Alijitambulisha vile kwa urefu kabisa mzee Eliud. Tunashukuru sana kwa utambulisho huu mzee, na kama sisi tulivyojitambulisha kwako mwanzo kwamba tunatoka shirika la ujasusi la Tanzania, na huyu mama hapa ndiyo mkuu katika shirika hilo kwa sasa. Matayo alizungumza vile. Hongereni sana jamani, kwa sababu kuongoza shirika la ujasusi sio kazi nyepesi kabisa. Unastahili pongezi za kipekee kabisa. Alikuwa anazungumza pale mzee Eliud. Dr. Genevieve alishika nafasi hiyo ya ukurugenzi mara baada ya mkurugenzi wa mwanzo ndugu Fabian Makaza kufariki dunia. Na uchunguzi unaonyesha kwamba Fabian aliuawa kwa sumu. Ni kweli kabisa, alikuwa ni rafiki yangu yule jamaa, na nilisikitishwa sana na kifo chake. Na kuna mtu yoyote amekamatwa mpaka sasa kuhusika na mauaji yale? Mpaka sasa kusema kweli kabisa mzee, hakuna mtu yoyote ambaye amekamatwa.
Na siku hizi mauaji yanafanyika kitaalamu sana, na ndio maana inaweza ikachukua muda mrefu sana kumpata muuaji ama asipatikane kabisa. Ni kweli kabisa jambo ambalo unazungumza mzee. Na kuna sababu yoyote labda pengine imegunduliwa hadi sasa iliyopelekea Bwana Fabian kuuawa? Kwa ufupi mzee, ni kwamba uchunguzi bado tunaendelea na sisi sio sehemu ya uchunguzi huo. Pale jeshi la polisi watakapomaliza uchunguzi wao basi watatoa taarifa, alijibu vile Dr. Genevieve. Na mara baada ya Fabian kufariki dunia kwa sumu, vilitokea tena vifo viwili vya waziri wa maliasili pamoja na naibu wake. Uchunguzi unaonyesha pia wote wawili waliuawa kwa sumu vile vile. Ni kweli kabisa vijana wangu, nakumbuka vizuri kuhusu vifo hivyo. Vilishangaza watu wengi sana, hakuna ambaye alikamatwa mpaka sasa kuhusika na hivyo vifo pia. Mzee, bado jeshi la polisi linaendelea tu na uchunguzi. Na kama ulivyosema tu mwenyewe kwamba siku hizi mauaji yanafanyika kwa utaalamu wa hali ya juu sana kusudi kuzuia wauaji kufahamika. Inaweza kuchukua muda mrefu kujulikana muuaji ama wasiweze kujulikana kabisa. Genevieve alijibu vile swali. Na mara baada hivyo vifo vya mawaziri wawili, alifariki waziri mkuu kwa ajali ya gari huko Arusha. Na kulikuwa pia na jaribio la kumua kabisa mheshimiwa rais. Lakini mpango huo uligunduliwa mapema kabisa na jaribio likazimwa. Unasema kwamba rais naye alinusurika kuuawa? Ndio mzee. Aliwekewa sumu kwenye kitambaa cha uzinduzi wa mradi wa maji akiwa ziarani huko mikoani. Mara baada ya kuligundua jambo hilo, sasa rais alimtuma waziri wa maji akafanya uzinduzi, na waziri huyo wa maji ndiye aliyefariki dunia badala ya rais. Hii inaogopesha sana kusema ukweli. Ni akina nani ambao wanafanya mauaji kama hayo na ni kwa nini wanafanya? Lazima kutakuwa na sababu kubwa tu ya kwa nini watu wanaua hawa viongozi. Mzee Eliud, utatuvumilia kidogo, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kulizungumzia ile ajali ya msafara wa waziri mkuu kule Arusha. Hakuna neno, karibuni sana tuzungumze tu vijana. Ni kitu gani hasa mlikuwa mnahitaji kukifahamu? Kikubwa mzee ambacho tulikuwa tunahitaji kukijua ni namna gani ile ajali ilivyoweza kutokea mpaka waziri mkuu akapoteza maisha. Kwa sababu yanazungumzwa mambo mengi na watu kuhusu ajali ile, lakini wewe ulikuwepo kabisa kwenye gari la waziri mkuu na ulishuhudia kila kitu kabla ya waziri mkuu kufa. Kwa hivyo tunahitaji kufahamu kila kitu ambacho kilitokea katika ile ajali, kama tutakuwa tunakusumbua mzee wetu. Hamjanisumbua kabisa wanangu, wala msijali. Mimi pia nimefurahi sana leo kupata watu wa kuzungumza nao mambo mbalimbali. Alizungumza vile mzee Eliud na kisha alinyamaza kidogo kwa sekunde chache na kisha aliendelea kuzungumza. Ni kweli kabisa vijana wangu kwamba mimi nilikuwa katika gari la waziri mkuu siku ile, na tulikuwa tunatoka katika wilaya ya Ngorongoro ambako waziri mkuu alikuwa na ziara ya siku mbili. Na tayari tulikuwa tumeliacha jiji la Arusha na tulikuwa tumeingia katika wilaya ya Arumeru. Katika mji mdogo wa Usaliva, kilomita kama 20 kutoka jijini Arusha, ndipo sasa ilitokea ile ajali. Mimi nilikuwa nimeketi kwenye kiti cha mbele pamoja na dereva Masudi ambaye kwa sasa ni marehemu. Alikuwa anazungumza vile mzee Eliud na kisha kunyamaza kwa muda kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Tuendelee sasa kwa sababu nilikuwa namwombea dua mwenzangu hapa, Mungu ampumzishe mahali pema. Alikuwa ni mtu mwema sana bwana Masudi. Tukirejea sasa kwenye ile ajali, mimi nilikuwa nimekaa mbele ya dereva, waziri mkuu alikuwa ameketi katikati. Nilikuwa nahakikisha amefunga mkanda wake vizuri kabisa, na hilo ni jambo ambalo sijawahi kabisa kulisahau katika kipindi chote ambacho nilikuwa ni mlinzi wake. Barabara ilikuwa ni nyeupe kabisa na magari yote yaliwekwa kando ili kusudi kupisha msafara wa waziri mkuu. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anategemea kungetokea ajali kama ile, kwa sababu hatua zote za kiusalama zilikuwa zimechukuliwa. Mita chache mara baada ya kulivuka daraja la mto Usa, kilisikika kishindo kikubwa tu, na dereva ambaye alikuwa ni mzee Masudi hakuwahi kushika breki, kwa sababu gari yetu iligonga kwa kishindo gari ambayo ilikuwa mbele yetu. Ilikuwa ni ajali mbaya sana kusema kweli, na kila kitu kilitokea kwa kasi kubwa tu. Pole sana mzee wetu kwa kukurejesha katika siku ile ambayo naamini kabisa kwamba ni moja kati ya siku mbaya kabisa katika maisha yako. Matayo alizungumza vile. Ni kweli kabisa vijana, ile ilikuwa ni siku mbaya mno na haijawahi kabisa kufutika kwenye kichwa changu mpaka sasa. Bado tunaota ndoto kuhusu siku ile. Nafikiri kumbukumbu ile nitakwenda nayo mpaka kaburini, sitoweza kabisa kuisahau. Pole sana mzee, Dr. Genevieve alizungumza vile.
Nashukuru sana vijana. Kwa sasa mzee Erudi, mara baada ya kutokea ajali ile kuna mambo mengi ya ajabu yalijitokeza. Kwa mfano, mtu aliyesababisha ile ajali mpaka leo hii hajafahamika kabisa uraia wake na mtu wa nchi gani. Lakini pia mmiliki wa gari ambalo ndilo lilisababisha ajali lililokuwa linaendeshwa na huyo raia wa kigeni, naye ametoroka na hajulikana kabisa ni wapi ambapo yupo. Mimi pamoja na mwenzangu hapa tulipokea taarifa ya kiintelijensia kutoka katika chanzo ambacho sitaki kukiweka wazi hapa. Taarifa zilikuwa zinadai kwamba ajali ile ya waziri mkuu ilipangwa itokee na lengo lilikuwa ni kumuua kabisa waziri mkuu. Taarifa hiyo tukiunganisha na namna ajali ile ilivyotokea inatushawishi kabisa tuamini kwamba inawezekana ajali ile ilipangwa, lakini hatuwezi kuhakikisha kwamba ilipangwa mpaka tufanye uchunguzi wa kina kabisa kujiridhisha na taarifa hiyo. Hiyo ndio sababu tumekuja kwako hapa leo, kwa sababu wewe ndiye ambaye ulikuwa katika gari hilo moja na waziri mkuu. Tunataka kusikia moja kwa moja kutoka kwako ni namna gani waziri mkuu alipoteza maisha. Tunajua kabisa kwamba wewe pamoja na mzee Masudi, Mungu amrehemu, mmekwisha kuhojiwa mara nyingi sana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhusu jambo hili. Lakini sio vibaya pia na sisi tukasikia kutokea kwako, kwa sababu kuna jambo tunalichunguza na kifo cha waziri mkuu kimejitokeza katika jambo hilo pia. Tafadhali sana mzee wetu, kama utakuwa na jambo lolote la kutuambia, karibu sana mzee wetu. Alizungumza pale Matayo. Ilimchukua mzee Eliud dakika 2 mpaka 3 kutafakari na kisha alizungumza. Kusema kweli kabisa vijana wangu, mara baada ya ajali ile kutokea nimehojiwa sana na vyombo vya ulinzi na usalama. Walikuwa nakuja kutaka kujua kutokea kwetu kuhusu ajali ile, na sisi tulikuwa tunawapatia maelezo yale ambayo tunayajua kuhusu ile ajali. Hata hivyo pia kuna jambo moja ambalo sijawahi kabisa kulitamka kwa mtu yoyote, na sikujua kabisa ni wapi naweza kulifikisha, lakini Mungu mkubwa, mmetokea leo nyinyi, basi nitawaambia. Na nitawaambia nyinyi kwa sababu hali yangu inaweza kubadilika muda wote kuanzia sasa. Labda pengine naweza nikaaga dunia. Kwa hivyo sitaki kufa nikiwa na jambo muhimu kabisa katika moyo wangu. Nimekuwa nafikiria sana namna gani ya kuliweka wazi jambo hili, lakini bado nilikuwa nashindwa sehemu sahihi ya kulisemea. Hakuna kiongozi hata mmoja aliyewahi kuja kuniona tangu nimepata ajali hapa. Wote wamenitelekeza tu, na ndio maana sijaona kabisa mtu ambaye nikimpatia taarifa hiyo anaweza kaifanyia kazi. Lakini pia jambo jingine ambalo linanipatia hofu ya kuweka wazi kile ambacho nakijua ni kutokuwa na usiri wa taarifa serikalini. Na kama nikisema kile ambacho nakijua, basi taarifa itasambaa sana haraka na hata uchunguzi hautaweza kufanyika kuthibitisha kile ambacho nimesema, na mimi nitaonekana kwamba ni mwongo tu na ninaweza kuiweka hatarini familia yangu. Nafikiri Mungu ameniweka hai mpaka leo hii ili kusudi nikutane na nyinyi hapa, ili kusudi niweze kuambia hiki ambacho nilikuwa nakificha kwa muda mrefu. Mimi na mwenzangu mzee Masudi wote hatukutakiwa kabisa kuwa hai mpaka leo. Lakini kwa miujiza tu ya Mungu mimi bado niko hai licha matatizo haya yote ambayo nasumbuliwa nayo. Mzee, unamaanisha kitu gani kwamba mwenzako mzee Masudi aliuawa ama? Ndio, mwenzangu aliuawa. Ajali iliyochukua maisha yake haikuwa ni ya kawaida kabisa. Mimi niko hai mpaka sasa kwa mkono wa Mungu tu, ili kusudi nikutane na nyinyi na kuwapatia siri kubwa ambayo mimi naijua. Tuko tayari kukusikiliza kabisa mzee wetu, Matayo alizungumza vile. Ni kwamba iko hivi. Rais alimtuma waziri mkuu kwenda katika hifadhi ya Ngorongoro kuangalia hali ilivyo mara baada ya kuripotiwa vifo vingi vya wanyamapori kutokea kwenye kipindi kifupi kwenye hiyo hifadhi. Ni kweli kabisa waziri mkuu alitii maagizo ya rais na alikwenda Ngorongoro akafanya ziara ya siku 2 kule. Mara baada ya kumaliza kwa ziara ile tukarejea tena jijini Arusha. Alikuwa akutane na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha, lakini akaahirisha kikao kile kutokana na uchovu. Akaagiza kikao kile kiandaliwe asubuhi ya kesho yake kabla hajaondoka kurejea huko Dar es Salaam. Tuliliacha jiji la Arusha tukaingia katika wilaya ya Arumeru tukielekea katika hoteli ya Kobe Village ambako waziri mkuu angepumzika usiku ule mpaka asubuhi. Lakini hatukufika huko hotelini, akafia njiani. Mimi nilikuwepo ndani ya gari na najua kabisa kilichotokea, japo sijawahi kabisa kufunga mdomo wangu kusema chochote kwa kuhofia maisha yangu. Na kwa sasa mara baada hali yangu kuwa hivi, basi sihofii kabisa kufa, lakini nahofia familia yangu inaweza kuingia kwenye matatizo makubwa. Na ndio maana siku zote nilikuwa nahitaji mtu sahihi wa kumaliza kile ambacho mimi nakijua. Lakini kwa bahati nzuri mmetokea nyinyi leo, ambao naamini kabisa kwamba kama nitawaeleza ukweli basi mtaufanyia kazi.
Alikuwa anazungumza vile mzee Eliud. Tuamini sisi mzee Eliud, na utueleze kila kitu. Chochote ambacho utakachotueleza kitabaki kwa siri yetu na tutakifanyia kazi kimya kimya kabisa. Alizungumza vile bwana Matayo. Sina shaka na nyinyi hata kidogo jamani, na nitawaeleza ukweli wote kabisa. Alizungumza vile mzee Eliud na kisha alinyamaza na kufumba macho kwa sekunde chache na kisha alizungumza. Tukiwa ndani ya gari tukirejea Arusha, waziri mkuu alikuwa anaandika kwenye kitabu fulani ambacho huandika mambo yake muhimu. Alipochoka kuandika andika akanipatia mimi kitabu kile, nikakihifadhi katika mkoba wake ambao nilikuwa nao mimi. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nakaa na mkoba wake wa nyaraka zake Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hivyo hata kile kijitabu ambacho alinikabidhi nilikihifadhi kwenye mkoba wake na safari ilikuwa inaendelea. Alikuwa anazungumza vile mzee Eliud na kisha alinyamaza kwa sekunde chache na kuendelea kuzungumza. Wanangu, inawezekana kabisa msiamini kabisa kile ambacho nitakachowaambia kwa sababu ni jambo gumu sana. Lakini naombeni sana muamini kwa sababu ndio ukweli wote. Waziri mkuu sio kwamba alikufa tu kwenye ajali kama bahati mbaya, bali aliuawa. Alikuwa anazungumza vile mzee Eliud alinyamaza na kisha kuwatazama kina Matayo ambao hawa hawakuonyesha mshtuko wote ule, ni kama vile walikuwa wanajua kabisa habari ile. Waziri mkuu aliuawa kabla hata ya ajali ile kutokea. Inashangaza sana eh? Alizungumza vile Eliud na kutoa kicheko kidogo. Lazima mshangae kwa sababu kwa wengi hiki ni kitu cha kushangaza mno. Lakini ukweli ni kwamba vijana wangu, ajali ile ilikuwa ni tukio la pili na ilipangwa kutokea ili kusudi kulifunika tukio la kwanza la waziri mkuu kupigwa risasi. Vijana mnanielewa, lakini kile ambacho nazungumza? Mzee, sisi tunakuelewa vizuri kabisa. Endelea tu kuzungumza mzee. Vizuri sana. Narudia tena kusema kwamba waziri mkuu alifariki sekunde chache kabla hata ajali haijatokea. Ajali ile ilikuwa ni tukio la pili na lengo la kutokea ajali ile ni ile kulifunika tukio la kwanza. Watu walikuwa wanatakiwa kujua kwamba waziri mkuu alikufa katika ajali na ndio maana ikatengenezwa ile ajali. Kwa hivyo chanzo chenu kiko sahihi kabisa kwamba ile ajali ilikuwa imepangwa. Mzee Eliud alikuwa anazungumza vile kisha alinyamaza tena kwa muda. Aliwatazama akina Matayo ambao walikuwa kimya tu akimsikiliza kwa makini. Najua vizuri kabisa kwamba swali lililoko kwenye vichwa vyenu hivi sasa ni namna gani waziri mkuu aliuawa sekunde chache kabla ajali kutokea. Bila shaka mnajiuliza maswali kama hayo. Aliuliza vile mzee Eliud swali na kisha kuwatazama tena akina Matayo. Waziri mkuu alipigwa risasi. Alizungumza vile mzee Eliud na kisha alinyamaza tena kidogo. Mnanielewa lakini vijana kile ambacho nazungumza? Ndio tunakuelewa vizuri kabisa mzee. Na mnaniamini, si ndio manake? Maana nauliza ili kujua kama tuko pamoja. Mzee, sisi tuko hapa kwa sababu tunaamini kwako tunaweza kupata kitu muhimu sana. Kwa hivyo chochote ambacho utatuambia sisi tunakiamini, kwa sababu wewe ulikuwepo kabisa kwenye hiyo gari ambayo waziri mkuu alikuwa amepata ajali nayo. Asante sana vijana. Basi ni kama hivyo, waziri mkuu alipigwa risasi sekunde chache kabla ajali kutokea. Alipigwa risasi mbili. Moja alipigwa shingoni na nyingine alipigwa kifuani mahali ambako uliko moyo wake. Na matukio hayo yote yalifanywa kwa ustadi mkubwa sana. Na alifanya sniper ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli kudungua mtu aliyo ndani ya gari ambayo ilikuwa kwenye kasi kubwa. Na mnaelewa vizuri nikisema kasi kubwa, maana misafara mingi ya viongozi huwa inakuwa kwenye kasi kubwa kweli kweli. Lakini jamaa wale waliweza kufanikisha lengo lao, wakamdungua waziri mkuu katika mwendo kasi ule ule. Sio jambo jepesi kabisa hata kidogo. Na ndio maana nasema kwamba yeyote aliyetumika kwenye udunguaji ule basi alikuwa ni mdunguaji wa kimataifa kabisa yule jamaa. Alikuwa anazungumza vile mzee Eliud na kisha alinyamaza kwa muda na kisha kuzungumza tena. Lakini pia swali jingine vijana ambalo najua kabisa kwamba mnatamani kuniuliza ni je, nilifahamu vipi kama waziri mkuu alipigwa risasi kabla ya ajali kutokea, si ndio? Ni kwamba jambo lile liliandaliwa kwa makini mkubwa sana. Na naweza kusema kwamba na wasifu walioandaa jambo hilo kwa sababu walihakikisha kila kitu kinafanyika kwa usahihi mkubwa mno bila kuacha alama zozote nyuma. Na ndio maana mpaka leo hii hakuna yeyote ambaye aliweza kukamatwa kuhusiana na ajali ile. Ni kazi ya mtandao mkubwa sana. Sasa turejee katika swali letu, nilijuaje kama waziri mkuu alipigwa risasi, sio?
Jibu ni kwamba sekunde chache mara baada ya kulivuka daraja la mto Usa, waziri mkuu alitoa mguno ambao ulinifanya nigeuke haraka na nikashuhudia kiti kilikuwa kimechafuka na damu. Risasi ya shingo aliyopigwa ilipenya na kutokea upande wa pili. Sifahamu ilikuwa na bunduki aina gani ambayo ilitumika kwenye hilo shambulio, lakini kusema kweli bunduki hiyo itakuwa ni bunduki yenye nguvu kubwa sana. Risasi zile mbili zilipigwa kwa wakati mmoja shingoni pamoja na kifuani, kuashiria kwamba kulikuwa na wadungwaji wawili. Risasi zile mbili zilipenya katika kioo cha dirisha na nilishuhudia kwa macho yangu kabisa matundu mawili katika dirisha. Na ndio maana nina uhakika mkubwa kabisa kwamba waziri mkuu alipigwa risasi. Ile kutamaki tu sekunde chache mbele ndio ikatokea ajali, lakini tayari waziri mkuu alikuwa ameshauawa sekunde chache zilizopita. Nakumbuka mara baada ya ajali kutokea kuna watu walifika haraka sana, sikumbuki sura zao. Nadhani lengo lao lilikuwa ni kuthibitisha kama kweli waziri mkuu alikuwa amefariki dunia. Nilisikia tu sauti zao, mmoja akiwa anasema kwamba ameshakufa. Na sikutilia maanani kabisa muda ule, nikajua kabisa kwamba ni watu walikuwa wamekuja kufanya uokozi. Mimi pamoja na mwenzangu mzee Masudi tulitolewa kutoka kwenye ile gari. Hatukuwa tumeumia sana. Nilikuwa na ule mkoba wa waziri mkuu na sikutaka kabisa kuachia. Mara baada ya kutolewa kwenye ile gari sasa tulikimbizwa hospitalini tukatibiwa majeraha ambayo tulikuwa nayo. Siri hii kusema kweli kabisa vijana wangu sijawahi kabisa kumwambia hata mwenzangu mzee Masudi. Sina hakika kabisa kama alishuhudia kilichotokea kwa sababu yeye akili yake ilikuwa mbele tu, na mambo muda ule nakumbuka yalitokea haraka haraka sana. Niliwahi kumuuliza swali kama aliona chochote, akaniambia kwamba alimsikia tu waziri mkuu alikuwa anaguna. Akadhani pengine waziri mkuu alikuwa ameona lile gari ambalo lilikuwa limesababisha ajali, ndio maana alikuwa ameguna. Na tukirudi katika taarifa ambayo aliitoa madaktari waliofanyia uchunguzi mwili wa waziri mkuu, ilikuwa ni taarifa ya uongo kabisa. Na ndio maana nikasema kwamba watu walioandaa jambo lile walijipanga vizuri katika kila idara. Madaktari walipindisha ukweli wakatoa taarifa za uongo kabisa. Alikuwa anajaribu kuzungumza vile mzee Eliud na kisha alinyamaza tena, na baada ya sekunde chache akaendelea tu kuzungumza. Mimi pamoja na mwenzangu mzee Masudi tulihojiwa na vyombo vya usalama na tulieleza kile ambacho tulichokuwa tumeshuhudia kwamba ajali ile ilitokea ghafla tu na sisi hatukuwa kabisa tumetegemea. Lakini pamoja na kutoeleza chochote kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea ndani ya gari, lakini mimi naamini kabisa kwamba jamaa waliofanya jambo hili hawana imani kabisa na sisi bado, na ndio maana walipanga kutuondoa kabisa duniani kusudi kujihakikisha usalama wao. Mwenzangu mzee Masudi alifariki dunia kwa ajali kama ambavyo nimewaambia mwanzo, na mimi ndio hivi nimepata matatizo haya na sielewi kabisa, pengine na mimi muda wote wanaweza wakanimaliza. Kwa hivyo vijana wangu, hiyo ndio hali halisi na jinsi ilivyokuwa, na huo ndio ukweli halisi kabisa kuhusiana na kifo cha waziri mkuu, na sijawahi kabisa kumwambia mtu yoyote jambo kama hili kwa sababu najua kabisa nachunguzwa. Wanafuatilia kabisa mpaka mawasiliano yangu kujua nazungumza na nani, na wanataka kujua kama najua kitu chochote kuhusiana na ile ajali. Lakini mpaka sasa sijawahi kabisa kumwambia mtu yoyote ule, na hata kugusia tu sijawahi. Nadhani hiyo imewafanya waamini sifahamu kitu chochote, na ndiyo salama yangu mpaka leo nimekuwa bado niko hai. Nilikuwa natafuta sehemu sahihi ya kufikisha jambo hili ili kusudi lipate kushughulikiwa na wale wote waliohusika katika jambo hili wachukuliwe hatua kali mara moja. Namshukuru sana Mungu kwa kuwaleta nyinyi siku ya leo, na kwa sasa ninajihisi amani kabisa. Hata nikifa leo najua kabisa kwamba haki lazima itapatikana, na wale wote waliomuua waziri mkuu basi watalipa uovu wao. Alimaliza kuzungumza pale mzee Eliud. Mzee, kwanza kabisa tunashukuru sana kwa haya yote ambayo umetueleza siku ya leo. Ni mambo ya kushangaza sana kusema kweli, lakini nakubaliana nawe kwamba walioratibu jambo hili ni mtandao mkubwa sana. Dr. Genevieve alizungumza vile. Yaani kweli kabisa ni mtandao mkubwa sana na ni mtandao hatari sana kwa nchi yetu. Nasema kwamba ni hatari kwa sababu wapo kila mahali, na ndio maana wanaweza kufanikisha jambo lolote ile ambalo wanalitaka. Rais ndio mtu pekee hapa nchini mwenye ulinzi mkali kuliko wote, lakini bado hao jamaa waliweza kupenya kwenye huo ulinzi na wakajaribu kumuua. Kwa sababu ya kuhofia kusambaa kwa mtandao huo, ndio maana siri hii sikuwahi kabisa kumwambia mtu yoyote ule. Nilikuwa tayari kufa nayo kama sitompata mtu sahihi kwa ajili ya kumwambia. Namshukuru sana Mungu amewaleta nyinyi hapa leo, ambao nina uhakika mkubwa kabisa kwamba ni watu sahihi na mtafanya kazi yote ambayo nimewaambia.
Na nyinyi pia mnatakiwa kuchukua tahadhari kubwa sana mnapowatafuta hao watu. Ni watu hatari sana, nawaambieni. Alikuwa anazungumza pale mzee Eliud. Tutakuwa makini sana na hilo mzee, wala usijali. Vizuri sana. Na kuna swali lolote kuhusiana na hayo ambayo nimewaambia hapa? Mzee Eliud aliuliza vile swali. Matayo pamoja na Genevieve walitazama tu, alafu Matayo alijibu. Mzee, unafikiri kwamba nini kilisababisha waziri mkuu akauawa? Matayo aliuliza vile swali. Nafikiri ni swala la Ngorongoro, alijibu vile mzee Eliud. Unaweza kutufafanulia mzee katika hilo? Mwanzo niliwaambia kwamba waziri mkuu alitumwa na Mheshimiwa Rais kwenda katika hifadhi ya Ngorongoro ili kusudi kuangalia ukubwa wa tatizo la vifo vya wanyamapori katika hiyo hifadhi. Na niliwaambia pia tukiwa njiani tukirejea Arusha, waziri mkuu alikuwa anaandika mambo kadhaa kwenye kitabu chake ambacho huwa anaandika masuala muhimu. Kitabu hicho kilikuwemo katika mkoba ambao nilikuwa nao mimi. Na nitawapatia huo mkoba na mtakwenda wenyewe kupitia kile ambacho alikuwa anaandika waziri mkuu kwenye kitabu chake, na mtajua sababu hasa ni kwa nini aliuawa. Alikuwa anazungumza vile mzee Eliud, na kisha alinyosha mkono wake na kubonyeza kitufe fulani ambacho kilikuwa pembeni ya kitanda chake, ambacho hicho kilikuwa ni kengele. Anapokuwa anahitaji kitu pale chumbani, basi huwa anabonyeza kile kitufe kama kengele, na mtu huwa anakuja kwa ajili ya kumsikiliza kile ambacho anahitaji, kwa sababu alikuwa hawezi kabisa hata kuinuka pale kitandani. Mara baada ya dakika moja mlango alifunguliwa na akaingia mke wake. Nataka ukafungue kasiki mke wangu, na kisha nitolee mkoba mweusi wenye nembo ya ngao ya taifa. Eliud alikuwa anamwelekeza vile mke wake ambaye huyu alitoka katika kile chumba, na mara baada ya muda mfupi akarejea, na huko alikuwa na mkoba ambao alikuwa ameelekezwa na mumewe aulete, akampatia mumewe na kisha aliondoka. Vijana wangu, huu ndio mkoba wa waziri mkuu ambao mimi ndiye ambaye nilikuwa naubeba. Mara baada ya kutokea ajali ile niliondoka nao na kisha nikaja kuhifadhi hapa nyumbani, mahali pasiri kabisa. Nilipata nafasi ya kuzipitia nyaraka ambazo ziko ndani ya mkoba, hasa kile kitabu ambacho alikuwa anakiandika ndani ya gari mambo yake, ambacho nje kina jarada gumu jeusi. Ndipo sasa nilipokuja kugundua kwamba ilikuwa ni lazima uawe kabla hata hajarejea Dar es Salaam kuonana na Mheshimiwa Rais. Nendeni mkasome, mtapata kila kitu na mtajua wenyewe mwanzie wapi. Mimi nimeshawapatia ukweli wote ambao wanaojua na naomba mufanyie kazi. Alikuwa anazungumza pale mzee Eliud. Mzee Eliud, sisi tunakushukuru sana kwa yote ambayo umetueleza, ambayo kwa namna moja ama nyingine atatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Matayo alizungumza vile. Na muda wote ambao mtakuwa mnahitaji kufahamu jambo lolote, basi mnakaribishwa vijana. Mzee, sio lazima tuwe na jambo lolote ndio tuje hapa, hapana. Tunatakiwa kufika mara kwa mara kwa ajili ya kukujulia hata hali tu mzee wangu. Nitashukuru sana vijana. Muda mwingi ninautumia nikiwa ndani tu. Kwa hivyo ninapopata watu wa kubadilishana mawazo kama nyinyi ninafarijika mno. Karibuni tena muda wote kuja kunitembelea, ama kama kuna jambo lolote mnataka kuniuliza basi karibuni sana pia. Alizungumza vile mzee Eliud. Matayo alimtazama Genevieve na kisha kumfanyia ishara, akafungua mkoba wake na kisha kutoa mabunda matano ambayo haya yalikuwa yamefungwa katika kiwango cha shilingi milioni moja moja kila kibunda, na kisha akampatia mzee Eliud. Matayo pamoja na Dr. Genevieve walimuaga mzee Eliud, mke wake akawasindikiza mpaka kwenye gari na kisha waliondoka, na huku alikuwa na ule mkoba wa waziri mkuu. Matayo, kusema kweli kabisa nahisi mwili wangu unanitetemeka hapa kwa yale yote ambayo ameeleza mzee Eliud. Na kuna wakati nilikuwa nataka kujilazimisha kuamini kwamba yale ambayo alikuwa anatuambia pale sio mambo ya kweli kabisa, lakini bado nashindwa kabisa kuona kama sio ya kweli. Dr. Genevieve alikuwa anazungumza vile wakati wako njiani. Alichokisema mzee Eliud ni kitu cha kweli kabisa. Genevieve hana sababu ya kutudanganya sisi. Tulichokipata kutokea kwake kinaendelea kudhihirisha kwamba watu hawa ambao tunaotafuta ni watu hatari sana. Mtandao wao ni mpana sana na wanaweza kupenya sehemu yote ile na wakafanya kile ambacho wanataka kufanya vizuri kabisa. Hii ndio sababu ya watu hawa kujiita kwamba wao ndio wamiliki wa nchi. Alizungumza vile Matayo. Jamani, vipi mmekipata kitu gani huko ndani? Gosugosu aliuliza vile swali. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefanikiwa kupata ukweli wote kuhusu ajali ile ya waziri mkuu kule Arusha.
Alizungumza pale Matayo na kuanza kumweleza Gosugosu kila kitu ambacho alikuwa ameambiwa na mzee Eliudi. Unajua jamani, kuna mambo yanafanyika hapa nchini ambayo kama ukiambiwa unaweza ukadhani kwamba unasimuliwa hadithi tu za kutunga, na kumbe ni kweli kabisa mambo yametokea. Yaani kama hili jambo la waziri mkuu hili, ukimwambia mwananchi yoyote wa kawaida ambaye hana uelewa na mambo haya kwamba waziri mkuu aliuawa kabla hata ajali kutokea, hawezi kabisa kukuelewa. Ni kitu gani sasa kitafuata mara baada ya hapa? Gosugosu aliuliza pale swali. Kwa sasa tunakwenda kusoma kile ambacho ametuambia Eliud kwamba ni sababu iliyopelekea waziri mkuu kuuawa. Lakini Matayo, mimi nilikuwa na wazo hapa. Ni kwa nini tusitumie idara yangu katika kumsaka Nasa Hemedi? Kwa sababu tayari unafahamu yuko hapa nchini na yuko hapa hapa Dar es Salaam. Basi naweza kulikabidhi jambo hili kwa idara yangu maalum ambayo inajishughulisha na mambo ya ndani ya nchi, na wakafanikisha vizuri kabisa kumpata kwa haraka Nasa Hemedi. Alizungumza pale Dr. Genevieve. Hili ni jambo la kwetu sisi Dr. Genevieve, na tunatakiwa kulimaliza sisi wenyewe bila kuomba msaada kutoka sehemu nyingine yote ile. Tulipofahamu mahali alipo Nasa Hemedi, nilikuwa na uwezo wa kumpigia hata rais na nikamwomba msaada wa jeshi la polisi kumkamata Nasa Hemedi. Lakini mimi sikufanya hivyo. Uwezo wa kumpata Nasa Hemedi tunao sisi wenyewe na tutampata tu, muda utazungumza. Tukiomba msaada sehemu nyingine tutakuwa tumevuruga misheni yetu. Usiwe na hofu kabisa Genevieve, tutaimaliza hii misheni, ni swala la muda tu. Alizungumza vile Matayo Mulumbi na kilipita kimya kifupi, alafu Dr. Genevieve alizungumza tena. Nashukuru sana kwa misheni hii kwa sababu imenifanya nimetoka ofisini. Nimezoea kutoka ofisini tu muda wote na kupokea taarifa na kutoa maelekezo. Kwa kiasi fulani nilikwisha sahau kabisa ugumu wa kuingia field. Alikuwa anazungumza vile Genevieve. Kama kiongozi unatakiwa kuwa mfano siku zote. Usipende sana kukaa ofisini tu muda wote. Wakati mwingine ambatana na watu wako katika misheni mbalimbali. Hii inaongeza morali ya kazi kwa watu ambao unawaongoza. Ni kweli kabisa Matayo, nitajitahidi kufanya kama hivyo. Alizungumza vile Dr. Genevieve, na safari ya kurudi kule ofisini kwao ilikuwa inaendelea. Mara baada ya kina Matayo kufika kule ofisini kwao, ama tunaweza kusema kwamba kambini kwao, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jamani, mmefika kwenye wakati mzuri kabisa. Karibuni moja kwa moja mezani, maana tumeshaandaa kabisa chakula. Ruby alikuwa anawaambia vile akina Matayo mara tu aliporejea kutoka kuonana na mzee Eliudi, na wote walikaa mezani kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Polisi na tayari wameshatoa taarifa ya awali kuhusiana na ule mlipuko uliotokea kwenye ile nyumba ambayo walikuwa wamejificha Nasa Hemedi. Na mpaka sasa bado haijajulikana nani mmiliki wa ile nyumba, na wanaendelea tu kumtafuta mmiliki wake. Ndani ya nyumba wamefanikiwa kuipata miili miwili ambayo yote ipo kwenye hospitali kuu ya Mtodora, na wanaendelea kuifanyia uchunguzi kuwabaini watu wale ni akina nani, kwa sababu miili hiyo imeharibika sana kwa kiasi cha kutokutambulika kabisa. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Hapo sasa tuna uhakika kabisa mwili mmoja utakuwa ni mwili wa Richard Franki, na sasa mwili mwingine utakuwa ni mwili wa nani? Gosugosu aliuliza pale swali. Utakuwa ni mwili wa Nasa Hemedi pengine? Ruby aliuliza vile pia. Hawezi kuwa ni mwili wa Nasa Hemedi huo. Wakati mlipuko unatokea Nasa Hemedi hakuwepo kabisa mle ndani. Alimuita Ismaili Awadhi kusudi amuondoe pale na kumpeleka mahali kwingine kabisa. Alichokuwa anahitaji Nasa Hemedi ilikuwa ni kumua kabisa Richard Frank kwa kuwa tayari amekwisha kuwa hatari kwake. Matayo alikuwa anazungumza vile. Richard Frank alikuwa peke yake alipoingia ndani ya ile nyumba. Sasa huo mwili mwingine utakuwa ni mwili wa nani kama Nasa Hemedi aliondoka na Ismaili Awadhi? Ruby alikuwa anauliza vile maswali. Ama pengine kuna mtu alikuwa anakaa na Nasa Hemedi kwenye ile nyumba? Genevieve naye aliuliza vile swali. Na kama alikuwa anaishi na mtu ni kwa nini amuue sasa? Sina uhakika kama alikuwa anaishi na mtu ndani ya ile nyumba. Na kama angekuwa na mtu mle ndani basi asingelazimika kumpigia simu Ismaili Awadhi na kumtaka aende na gari. Lengo la kumwita Ismaili Awadhi pale ilikuwa ni kutaka kumwondoa mahali pale na kumpeleka sehemu nyingine ya maficho. Hebu subiri kwanza jamani. Alizungumza pale Matayo mara baada ya wazo kumjia pale pale. Inawezekana kabisa huo mwili mwingine wakawa ni mwili wa Ismaili Awadhi. Ismaili tena, kwa nini sasa muue?
Nasa Hemedi amegundua kwamba amejulikana kwamba yuko hapa nchini, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafahamu mahali alipo ni Frank pamoja na Ismaili. Namba ya simu ambayo alikuwa anatumia Nasa Hemedi akiwa mafichoni ni namba ya Ismaili Awadhi. Hofu yake ilikuwa ni kwamba kama mmoja kati ya Richard Frank ama Ismaili Awadhi angekamatwa na jeshi la polisi, basi angeweza kutoa siri zake. Na ndio maana akaamua kuwaua wote wawili na kisha akaondoka peke yake na gari kwenda kwenye maficho mengine ambako hakuna ambaye atakuwa anapajua. Matayo alitoa ufafanuzi kama hivyo. Ni kweli kabisa Matayo, mimi nakubaliana na wewe. Hilo linawezekana kabisa kwamba ndio jambo la kweli. Lakini sasa hapa nilikuwa na swali, kwa nini atumie mabomu kuwaua wenzake? Kwa sababu angeweza kuwaua tu kwa bastola na kutokomea zake, lakini amechagua kuwaua kwa mabomu kabisa. Ni kwa nini ametumia nguvu kubwa kama hiyo ili kusudi kuwaua watu wawili tu? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Papi Gosugosu. Unakumbuka tulikuwa tumeshalizungumzia hili jambo Gosugosu, eh? Kwa mtazamo wangu ni kwamba ameamua kutumia njia hii ya bomu ili kusudi kuwapoteza maboya ya polisi ambao wanamtafuta ili kusudi ajielekeze kwenye suala hili la mlipuko wa bomu, wakati yeye muda huu anatafuta nafasi ya kujipanga vizuri ama hata kutoroka kabisa nchini. Lakini wazo la kutoroka nchini nadhani hanalo kabisa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuondoka kabla hata zile picha hazijavuja, lakini hajafanikiwa kabisa kuondoka. Ameamua kujificha tu hapa hapa nchini. Lakini swali jingine muhimu la kujiuliza hapa ni kwa nini anajificha? Lazima kutoka na sababu nyingine tofauti na lile sakata la picha za faragha za Vivika. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliopatikana hadi sasa ukimhusisha yeye katika kupiga na kusambaza zile picha. Kwa hivyo hata kama angekamatwa na kuhojiwa lazima angeachiwa huru tu, lakini yeye amechagua kujificha. Ni kwa nini anajificha? Alikuwa anauliza vile swali Matayo. Lakini Matayo, sasa ni kwa nini tusitoe taarifa kwa jeshi la polisi kwamba Nasa Hemedi alikuwa amejificha kwenye ile nyumba ambapo ndio kulitokea mlipuko? Genevieve aliuliza vile swali. Genevieve, hiki ambacho tunafanya sisi ni siri kubwa sana, na hapaswi mtu mwingine yote kujua kama sisi tutafanya uchunguzi kuhusu Nasa Hemedi. Polisi watafanya uchunguzi wao wenyewe kwa njia zao, na sisi tunaendelea kufanya uchunguzi wetu sisi kwa njia zetu pia kimya kimya. Matayo alijibu vile swali. Walimaliza kula chakula hiki cha usiku na kisha walikwenda kwenye ofisi yao. Sasa tuendelee na kazi jamani. Safari yetu kwa mzee Eliudi ilikuwa ni safari yenye mafanikio makubwa. Matayo alizungumza vile kisha alimweleza Ruby kila kitu ambacho walikuwa wametoka nacho kule kwa Eliudi. Matayo kumbe alikuwa sahihi kabisa kuikataa ile taarifa ya madaktari waliofanyia uchunguzi mwili wa waziri mkuu. Ruby alizungumza vile. Hizi taarifa mara nyingi huwa zinakuwa hazina ukweli kabisa. Kazi inayofuata hapa ni kuwatafuta madaktari hao waliofanyia uchunguzi mwili wa waziri mkuu na kuwahoji kusudi kumjua aliyewapatia maelekezo ya kuandika taarifa ya uongo ni nani. Lazima kuna mtu aliyewapatia maelekezo kwamba waandike taarifa isiyokuwa na ukweli. Mtu huyo lazima atakuwa ni mshirika wa mtandao huu ambao ndio walimuua waziri mkuu, na ndiye tunamhitaji sisi pia. Genevieve, utalishughulikia jambo hilo. Hakikisha mpaka kutakapopambazuka kesho asubuhi tayari uwe umewafahamu madaktari hao ni akina nani na mahali gani wapo kwa sasa. Kazi yetu ya kwanza kabisa kesho itakuwa ni kuwatafuta wa madaktari na kisha kuwahoji ili kusudi kupata ukweli kutokea kwao ni akina nani waliwapatia maagizo waandike taarifa feki kuhusu kifo cha waziri mkuu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Sawa Matayo, nitalishughulikia hilo. Vizuri. Ruby, vipi, kuna chochote ambacho umekipata hapa? Ndio, kuna mambo ambayo nimeyapata hapa jamani. Nimewasiliana na Martha Ilele kwa ujumbe mfupi kupitia mtandao wa WhatsApp. Nikafanikiwa kuipata picha ya mwajiri wake. Martha, kama tulivyofahamu mwanzo tu kwamba ni mtumishi wa ndani wa mwanamke ambaye anafahamika kama Tuonge. Hajanitajia jina la pili la mwajiri wake ni lipi, lakini naonyesha kwamba halijui jina la pili. Na nimemchunguza kwenye mambo mengi tu pia. Ruby alizungumza pale na kuendelea kueleza wenzake kila kitu ambacho alikuwa amewasiliana na Martha Ilele. Inaonekana kwamba huyo mwajiri wake anampatia pesa nyingi sana. Ndio maana hata walipomgusia swala la kumtafutia kazi nyingine amekataa kabisa. Ni kwa nini amlipe pesa nyingi kwa kazi za ndani peke yake? Na mpaka anadiliki kusomesha ndugu zake na kuwajengea wazazi wake nyumba kabisa kwa kazi ya ndani tu peke yake? Matayo alikuwa anauliza pale swali. Lakini pia amenitumia picha ya mwajiri wake ambaye ndiyo huyo Tuonge.
Alizungumza pale Ruby na kisha kuiweka ile picha kwenye runinga ya ukutani na wote wakaitazama. Ni mrembo sana, alizungumza pale Bwana Papi Gosogoso. Lakini pia nilichukua sura ya Tuonge nikaingiza kwenye programu yangu ya utambuzi wa sura, lakini hakuna kabisa taarifa zake ambazo nimefanikiwa kuzipata. Hakuna taarifa zake kivipi tena? Dr. Genevieve aliuliza vile swali. Manangu ni kwamba hakuna taarifa zake ambazo zimehifadhiwa sehemu yoyote ile mtandaoni. Hapana, ni maajabu najua Kwa sababu Watanzania wote tumesajiliwa na kila mmoja amepatiwa kitambulisho. Hauwezi kufanya kitu chochote bila kuwa umesajiliwa katika mfumo wa vitambulisho vya taifa. Na huwezi kusajili laini ya simu, huwezi kupata hati ya kusafiria, huwezi kupata leseni ya gari, huwezi kupata huduma zote muhimu kama hauko kwenye mfumo wa serikali. Kama huyu dada hayuko kabisa katika mfumo wa serikali, anaishi vipi hapa Tanzania? Anafanya kazi gani na anaweza vipi kuwasiliana? Anaweza vipi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Hebu tujiulize maswali kama hayo. Matayo alikuwa anauliza vile maswali. Ni kweli kabisa Matayo yuko sahihi kabisa kwa hili. Huyu dada anaishi vipi kama hajulikani kabisa kwenye mfumo wa utambuzi wa serikali? Kwa sababu hakuna Mtanzania yoyote ambaye hayuko kwenye mfumo wa utambuzi wa serikali. Gosogoso naye aliuliza pale swali. Ruby, inamaanisha kwamba Martha hakukwambia kabisa huyo mwajiri wake anafanya kazi gani? Genevieve aliuliza pale swali. Nilimuuliza hilo swali ndio, lakini akanijibu tu kwamba mwajiri wake anafanya kazi serikalini. Hakufafanua kabisa serikalini wapi, na sikutaka kumchimba zaidi ili kusudi asigundue kabisa kama mimi nilikuwa namchunguza. Vizuri. Sasa Tuonge ni mwanadada ambaye anaonekana kwamba ana uwezo mkubwa sana kipesa, mpaka anawajengea wazazi wa Martha nyumba na kuwasomesha ndugu zake kabisa. Anafanya kazi serikalini, lakini hakuna taarifa zake zozote katika mfumo wote wa serikali. Ni nani sasa huyo mtu? Matayo alikuwa anauliza vile. Au labda pengine atakuwa sio Mtanzania? Gosogoso alizungumza vile. Lakini hata wale ambao sio wa Tanzania wanapewa vitambulisho vya kuwaonyesha kwamba sio raia wa Tanzania. Na huko kote nimepita kuchunguza sijapata kitu kabisa. Tuonge hayupo kabisa katika mfumo wote wa serikali. Ruby alizungumza vile. Ni vipi kama atakuwa anafanya biashara haramu kama vile dawa za kulevya? Genevieve aliuliza vile swali. Hata kama anafanya biashara kama hiyo, kama ni raia wa nchi hii lazima taarifa zake zingekuwepo tu kwenye mfumo. Lakini huyu hakuna taarifa zake zozote zile. Gosogoso alizungumza vile. Lakini sasa jamani, mara baada ya kukosa taarifa zake kila mahali, nikaanza kuipitia ile laini ya simu ya Martha ile ile ambayo tuliona alikuwa anawasiliana na Frank Richard pamoja na Nasa Hemedi. Nilikuwa nataka kujua kama amekuwa anawasiliana na nani. Kuna kitu nimekipata cha kushangaza kidogo kwenye hiyo laini. Nimepata namba mbalimbali ambazo zote nimefanikiwa kuwajua wamiliki wake. Lakini kuna namba moja ambayo nimeshindwa kabisa kuipata mmiliki wake ni nani. Nilijaribu kuipiga hiyo namba lakini nimejibiwa kitu ambacho kilinistua kidogo. Alizungumza vile Ruby na kisha kuchukua simu yake na kupiga ile namba ya simu. Karibu. Unakaribia kuunganishwa na chifu wa BOU. Tafadhali ingiza namba za uthibitisho baada ya kubipu. Ilisikika sauti hiyo ilikuwa inazungumza kupitia simu ile. Hicho ndicho nilichokipata mara baada ya kuipiga hiyo namba. BOU? Ni kitu gani hicho kwani jamani? Gosogoso aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa nimetafuta sana, nimeshindwa kabisa kuelewa BOU ni kitu gani. Ruby alijibu vile swali. Inaonekana kwamba ni mtandao maalum kwa sababu ukipiga inakwambia kwamba unakaribia kuunganishwa na mkuu wa BOU. Hivyo natakiwa kuingiza namba za utambulisho. Matayo alizungumza vile. Mifumo kama hiyo ya mawasiliano hutumiwa sana na viongozi wa juu kabisa wa serikali na hutumiwa tu kwa dharura. Kwa mfano sisi viongozi wa idara ya ulinzi na usalama wa nchi, pale ambapo tunapokuwa na jambo la dharura la kuzungumza na Mheshimiwa Rais ama hata makamu wake ama rais wa Zanzibar ama hata waziri mkuu, kuna namba maalum ambazo huwa tunazitumia. Lazima uingize nambari zako za utambulisho kusudi mfumo ukutambue wewe ni nani, ndipo uweze kuunganishwa kuzungumza na kiongozi ambaye umempigia simu. Ni njia ya mawasiliano ambayo iko salama mno, na ndio maana wanaoitumia hii njia ni watu maalum, hasa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Ama mtu ambaye kiongozi ataona kwamba anafaa kuunganishwa pia katika mfumo huo. Alizungumza vile Dr. Genevieve. Je, hao watu ambao ile namba ya Martha ile ile ilikuwa inawasiliana nao, ambao wana muunganiko na hii njia ya mawasiliano ya BOU ni akina nani? Bwana, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi hii ya mpango maalum, ukiwa ni msimu wa mwisho kabisa, msimu wa 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.